Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia mahali popote ulipo, tunamshukuru Mungu kwa wema wake, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya fadhili zake, ni fadhili za milele. Hata sasa ametusaidia na vinywa vyetu vinabaki kusema yeye ni Ebeneza. Leo ni siku ya 30 ya mwezi wa 12 2023. Kibali tunacho kabisa kabisa. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na tamani nikupatie tu baadhi ya maelekezo tunapoelekea kukamilisha mwaka wa 2023 na kuingia mwaka 2024. Ni maelekezo machache ambayo natamani nikupatie kwa ajili ya kujiandaa kukabili mwaka mpya, lakini pia kumaliza salama. Tumepata neema hata ya kufika siku ya leo, manake Mungu ana makusudi na maisha yako. Kitu pekee ambacho natakiwa nikwambie ni kwamba Mungu ana makusudi na maisha yako. Haujafika kwa bahati mbaya, haujafika siku ya leo kwa bahati mbaya, haujafika majira haya kwa bahati mbaya, wala sio kwa nguvu zako, wala sio kwa akili yako ama kwa elimu yako, na hata sio fedha zako pia. Ni neema ya Mungu. Mungu ametazama ndani yako, ameona una kitu na hiko kitu ni lazima kitimie. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Una ndoto na hiyo ndoto ni lazima itimie. Una picha fulani unaiona kwenye maisha yako, hiyo picha ni lazima itimie. Yaani kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ama amewekeza ndani yako na kinatakiwa kitimie. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Na ndio maana mpaka leo uko salama, na ndio maana mpaka leo ni mzima. Yalitokea mambo mengi sana ya kukuangusha, ya kukupoteza, lakini haukuanguka na wala haukupotea. Kwa hiyo Mungu akupe kibali cha kuzidi kuwa karibu na yeye. Mungu akupe neema ya kuzidi kuwa karibu na yeye, kwa sababu unavyokuwa karibu na Mungu zaidi ndo vile ambavyo unajitambua wewe ni nani, kwa sababu Mungu anajifunua kwenye maisha yako na unaanza kujitambua, uishi kwa namna gani, ufanye kitu gani, kipi usikifanye, uende njia gani, ipi usiende. Kuna maelekezo mengi utaanza kuyapata, lakini yote yanatokea pale ambapo unakuwa na ukaribu zaidi na Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwenye maombi yetu ya jana. Nadhani katikati ya maombi Roho Mtakatifu aliachilia neno lake la mwaka 2024 kuhusiana na swala zima la nuru, kwa sababu kuna nuru ambayo nilikuwa naiona kwenye maombi tunavyovuka mwaka, kuna nuru nilikuwa naiona. Kwa hiyo nitazungumza zaidi kwa habari ya nuru, namna gani ya kuishi maisha ya tupasayo kuyaishi kama Wakristo na kama watu tunaomwamini Mungu kwa mwaka 2024, na tutegemee vitu gani. Kwa hiyo kuna fomati nzima ya miezi yote 12 na siku zote 365 ambazo tutazianalyze vizuri kiroho ili tuone namna gani tunaukabili mwaka kwa ushindi mkubwa zaidi ya mwaka ambao utakuwa umepita. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutazungumza sana, you have to be the light, uwe nuru, na nuru itatumika vipi kwenye maisha yako, nuru ni kitu gani na namna gani itakusaidia pia. Don't forget na usisahau kile ambacho umekuwa ukikitamani kwenye maisha yako, kile ambacho umekuwa una shauku nacho, unatamani kuwa nani, mtu wa aina gani, mtu mkubwa kiasi gani, mwenye mafanikio kiasi gani. Usisahau ile ndoto ambayo umekuwa nayo, kwa sababu nuru ambayo nakwenda kuizungumzia inakuwa connected na talent yako, inakuwa connected na kusudi lako. So it is all about the light pamoja na talent ama karama niseme, ama kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hivi ndio vitu viwili ambavyo vitakupull up na kulitambulisha jina lako to the next level. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Unakwenda kutambulika to the next level. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinakwenda kuwa connected. Swala zima la light, nuru pamoja na talent yako ama na kusudi lako hapa duniani vinaungana pamoja hivi vitu na vinatambulisha jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona Roho Mtakatifu anatamani kuendelea kuachilia mafunuo, lakini Mungu wa mbinguni akubariki kwa kupata neema ya kusikiliza maelekezo haya. Kwa hiyo kwa ratiba kamili tutakutana siku ya tarehe 1. Kesho ni tarehe 31. Nafahamu watu wengi mtakuwa na ratiba za mikesha makanisani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutasogeza tarehe 1 usiku saa 6. Mimi na wewe tutakutana hapa madhabahuni kwa ajili sasa ya kufundishana kuhusiana na light pamoja na kusudi lako ama karama ama kipawa chako, talent yako, lakini pia zaidi sana tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuukabili mwaka wa 2024 kwa ujasiri kabisa, tukiwa na uhakika ya kwamba majina yetu yanakwenda kutambulika, heshima zetu zinakwenda kuonekana katika viwango vikubwa sana. Kitu pekee ambacho natamani nikushirikishe na nikuambie kwa mapema kabisa, naomba uwe balozi na nikusihi sana hili jambo. Mimi naweza nisiwafikie watu wote mahali walipo. Ninakuomba, yani ninakuomba kwa upendo wa Kristo, ninakuomba sana uwe balozi wa Kristo, uwe balozi wa madhabahu ya siri za Biblia. Hakikisha unazidi kuwaunganisha watu kwenye magrupu yetu, watumie link ya mafundisho na wenyewe wabadilike, na wenyewe waambiwe huyu Kristo ambaye sisi tunamfurahia na hata tunashuhudia matendo makuu ambayo anatenda kwenye maisha yetu. Kwa hiyo una ndugu Una marafiki, watu uliosoma nao, kazini kwako kuna watu, hakikisha kuna namna tu mwambie Bwana, kuna hiki kitu, kuna mahali hapa tunafundishwa neno la Mungu, kuna hiki kitu kinatusaidia sana, labda nambari ya simu hii hapa, tuna group, labda unaweza ukamtumia message akakuunganisha kwenye group mtumishi, unaweza ukafanya hivi. Lakini kitu ninachokitaka mimi pamoja na wewe tukilifanya hili zoezi, natamani tuufikie ulimwengu kiurahisi zaidi. Na tunavyoufikia ulimwengu kiurahisi zaidi, manake tunazidi kueneza habari njema. Watu wengi wamekamatwa na adui, watu wengi wameshikiliwa na adui na hawaoni msaada mahali popote. Na kwa bahati mbaya wengine wanaenda kupata msaada sehemu ambayo sio sahihi kupokea msaada, kwa hiyo wanaenda kufungwa zaidi na maroho ya ajabu. Kwa hiyo kama wewe umepata neema ya kumuona Mungu mahali hapa, please be the ambassador, kuwa moja kati ya mabalozi wa siri za Biblia, mabalozi wa Kristo ambao watamtambulisha Kristo na watatambulisha madhabahu ya Kristo kwa watu wengine. Kwa hiyo tuma namba yangu huko kwa watu mbalimbali, waambie tu wanitumie message ama wanapigie simu, waambie wajiunge kwenye group. Kama unaweza ukachukua linki pale ukawatumia, na Mungu atakubariki to the next level. Mungu atakubariki kwa viwango vikubwa sana. Taarifa zaidi kuhusiana na mwaka mpya tunauanzaje, nadhani nitauzungumzia zaidi tarehe 1 tutakapokuwa na ratiba yetu ya maombi na maombezi kuanzia usiku saa 5 mpaka saa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu hata kuacha, Mungu hata kupungukia. Mungu amekusudia mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Ninakutamkia hivi, na ni neno la kinabii ambalo tunakwenda kutembea nalo. Tunzwe na Bwana Yesu. Happy New Year, mtu wa Mungu. Heri ya mwaka mpya. Shalom.
E Bwana, unuru yangu, rafiki yangu